Heavenly Father, thank you again. Thank you for allowing us to come in your presence. Thank you, Lord, as we start with you, start with us, oh Lord. We rebuke all the bad spirit which can come following us. Thank you, Lord, for this day. Thank you for allowing us to come in your presence. Because many people want to come in your presence, but some they don't feel well. Oh Lord, but we thank you for this power. Thank you for the strength allowing us to come in your presence. As we start, start with us, with good, fresh heart, pure heart, holiness. Thank you, Lord. And we pray for every step, every worship. Bless it, Lord. Thank you. In Jesus' name, amen.
Tutaimba mu jina la Yesu Kristo.
Amen.
Oh, to Jesus
I surrender. I will I will never and trust me. Present Is in me.
Jesus is the only power when the blessings fall on me.
Oh, I surrender, I surrender all. I surrender all.
All to thee, my blessed Savior, I surrender all. Oh Lord my God, when I am wonder, consider all the wonders you made. I see the sun, I hear the rolling thunder, my God, you are the universe is made. And sing my soul, and sing my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sing my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art.
When through the wood forest I wander, and the
And forest I wander, and hear the birds sing sweetly in the tree.
singly in the tree.
When I look down from the mountain grandeur, and hear the birds and see the yonder tree.
When I look down from lofty mountain grandeur, and hear the and sing my soul,
And sing my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou art. Then sing my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. And when I think of God in unfailing, sent of God, I shall and the King. I on the cross, my brethren and bearing, he took the blood to take away my sin.
and sing my
And sing my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sing my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. When we shall come in the and the evil, I shall in my heart. Then I shall bow with humble adoration, and then proclaim, my God, how great thou art.
sing my soul,
Then sing my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art.
and sing my soul,
Then sing my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Amen, amen.
Amen. We shall sing for our Lord. We shall start with number 34, When I See the Blood. And then we will continue with There is Power in the Blood. Amen.
Amen.
Christ our Redeemer died on the cross, died for the sinner,
For your soul with the blood of the Lamb, and I will pass over you.
When I
See the blood,
Would you convert to the victory? There's wonderful power in the Lord. There is power, there is power, power, wonder working power in the blood. Hallelujah. Of the Lamb. There is power, there is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, would you be free from your passion and pride? There's power in the blood, power in the blood. Come for a cleansing and there's power in the blood of the Lamb. There is power, there is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. Oh, there is power, there is power, power, wonder working power. Oh, in the precious blood of the Lamb. Oh, to be white than snow. There's power in the blood, power in the blood. Sins and our in the life-giving flow. There's power in the blood of the Lamb. There is power, there is power, power, wonder-working power in the blood. Hallelujah, of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Oh, would you do service for Jesus your King? There's power in the blood, oh, power in the blood. Would you be saved and to sin? There's power in the blood of the Lamb. Oh, there is power, there is power, power, wonder-working power in the blood. Hallelujah, of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. I love Jesus. I love Jesus. I love Jesus. Praise the Lord. Amen.
I love Jesus.
Oh, I love Jesus. I love Jesus. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Oh, praise your God. Hallelujah. Praise the Lord. Amen.
Amen, amen, amen. Veux-tu briser du péché le pouvoir? La force est en Christ, la force est en Christ. Si dans ton cœur tu veux le recevoir, la force est dans le sang de Christ. Je suis fort, fort, oui, puisque vainqueur par
Us all in the precious name of our Lord Jesus Christ.
Amen, amen. Kabisa ni nyimbo ya maana sana.
It is a very important song.
Asa nitawezaje kushinda
How will I be able to overcome?
kupitia ile damu ya Yesu Kristo.
It is through the same blood of Jesus Christ.
Amen, amen. Tunakaribishana sie wote mjina la Yesu Kristo.
We welcome each other in the precious name of our Lord Jesus Christ.
Amen. Nawaza sie wote tuko mnyumba.
I feel we are all of the house.
Mungu apewe sifa sana.
May God be given the glory.
Amen.
Amen.
Mungu apewe sifa tena kutupatia tena hii Sunday.
We thank God to be given this Sunday once more time.
Tunashukuru Mungu sana.
We thank God for that.
Amina. Basi bila kuchelewa,
Without wasting our time,
tutasimama tusome neno la Mungu
shall we stand to our feet to read the Word of God?
katika John
Shall read in John,
13,
Yohana 14,
John 13
Yohana 13,
1 to 8.
1 mpaka 8.
Nitasoma 1 ku 3 kisha mtaikala
I will read 1 to 3, then you will sit.
na ingine tutasoma na tunaikala.
The rest will read as we sit.
Amen.
Amen.
Tutaomba kwanza.
Let's pray first.
Acha bien-aimé frère Serge atuombee kwanza
Brother Serge will pray for us first
ili tuanze ibada.
as we begin the gathering.
Père éternel, Dieu Tout-Puissant, tunasema tena aksanti kwa hiyo wakati tunafia kusikia neno lako.
Dear Heavenly Father, we thank you for this time, and we come to hearken to your words.
Uzuka pamoja nasi mwiyo wakati, bariki mhubiri, semezana nasi, tunaomba katika jina Yesu Kristo.
That's why this time, bless the preacher. Speak to us. May you be with us in Jesus Christ's
Amen.
Amen.
name. Amen.
Amen. Tutasoma
Shall we read?
Jean 13
John 13,
verse 1.
mstari ya kwanza.
Basi mbele ya karamu ya Pasaka, Yesu akijua saa yake imefika aondoke dunia hii kwenda kwa Baba, akiwa amependa watu wake waliokuwa katika dunia, aliwapenda hata mwisho.
Now before the feast of the Passover, when Jesus knew that his hour had come to depart out of this world to the Father, having loved his own who were in the world, he loved them to the end.
Hata wakati wa chakula cha magharibi, Shetani alipokwisha kutia katika moyo wa Yuda Iskariota mwana wa Simoni kumtoa,
During supper, when the devil had already put it into the heart of Judas Iscariot, Simon's son, to betray him,
Yesu akijua ya kwamba Baba amempa vitu vyote mikononi mwake na ametoka kwa Mungu na kwenda kwa Mungu.
Jesus, knowing that the Father had given all things into his hands, and that he had come from God, and he was going back to God.
Mtaikala.
You may sit.
Kisha ndasoma ingine na mnaikala.
I will read the rest as you sit.
Ni msomi ya mrefu.
It is a long lecture.
Basi 5 kisha akatia maji kwa kibakuli, akaanza kunawa miguu ya wanafunzi wake na kuipanguza kwa kitambaa ambacho alijifunga kiuno chake.
Then he poured water into a basin and began to wash the disciples' feet and to wipe them with a towel that was wrapped around him.
Basi akafika kwa Simoni Petro, na Petro alimwambia, Bwana, wewe unanawa miguu yangu?
He came to Simon Peter, who said to him, Lord, do you wash my feet?
Yesu akamjibu akamwambia, hili ninalofanya sasa hulijui, lakini utalifahamu nyuma.
Jesus answered him, What I'm doing you do not understand now, but afterward you will understand.
Petro akamwambia, hutanawa miguu yangu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipona kunawa wewe, huna shirika pamoja nami.
Amen.
Peter said to him, "You shall never wash my feet." Jesus answered, "If I do not wash you, you have no share with me."
Amen.
Amen.
C'est tout. Mungu abariki neno lake mjina Yesu Kristo.
That is all. May God bless the lecture of His word in the name of Jesus Christ.
Amen. Hapa mtafikiri kwamba tunatafuta zungumzia meza ya Bwana,
Here you may think we are about to speak about the Lord's Supper,
lakini hapa ni tutazungumza juu ya mapicha ya Kristo.
but here we are about to see about images of Christ.
The images of Christ, Les images de Christ.
The images of Christ.
Hii ni predication yake nilitoa ndani mahubiri,
This is his preaching where I took this preaching from.
na wakati unaisoma utakutana alianzia ku verse.
And when you read it, you will come to understand he started from this verse.
Mais avant tuendelee na hii,
But before moving forward with this,
tutakumbushana wenyewe hawakuwa jana.
we shall remind each other for those who were absent yesterday.
Jana tulikuwa tunazungumza juu ya bwana harusi anakuja.
Yesterday we were talking about that the bridegroom is coming.
Behold, the bridegroom cometh.
Tazama bwana harusi anakuja.
Go out to meet him.
Mwende nje kukutana naye.
Amen. Tulisikia sana tukijua kwa Mungu akituambia, akituelezea
We heard it more. The God telling you that
kwamba kila Mkristo Mungu anahitaji kriteria tatu kwake.
for us, every Christian, God wants three criteria to us.
Ya kwanza inapasha umuchungi.
The first one, you have to wait for him.
Ya pili inapasha kwa wewe ukuwe tayari na mie.
The second, I have to be ready, you and I.
Na ya tatu inalomba wewe upende kuja kwake.
The third, you have to love his coming.
Tulizungumzia mingi na tukiona kwamba hakuna kibaya cha kitaingia mwa ile mji.
We talked about more. We saw that there is nothing impure will enter the city.
Hakuna ama uongo hakuna.
Even lie, nothing will enter the city.
Tulisikia kwamba ni bibi harusi tu neno
We heard that it is the bride word.
kumuguru mpaka kukichwa
From toe to head, it is the whole world.
ni neno. Mungu atusaidie sana.
May God come to our rescue.
Tulizungumzia mingi tukionyesha kwamba
We had more showing that
upendo wa pesa
the love of money,
ile inaacha bibi harusi anakuwa bikira pumbafu.
it is making the bride to be a foolish virgin.
Inaacha na hata kesha.
Because of that, she's not watching.
Sababu wakati mtu anakuwa na pesa mingi
Because if someone has a lot of money,
anaomba kidogo.
he or she prays less.
Mungu atusaidie sana.
Oh, may God come to our rescue.
Tukilomba Mungu atuwezeshe,
We prayed God to come to our rescue,
atupatie kutosheka na vyetu tuko navyo.
to give us to be satisfied with what we have.
Mungu atuwezeshe. Na tukisikia kwamba
And we also heard that in this end time,
mwa wakati ya mwisho watu wanajipenda wenyewe,
people love themselves.
wenyewe hawajizuize.
They don't have self-control.
Tukilisikia kwamba bikira safi
And we heard that the wise virgin,
yeye anajizuiza
she has a self-control.
kote kwenye iko, atasema, atasikia mingi, aseme kidogo.
Wherever she is, she will hear more, but she will speak less.
Me bikira pumbafu yeye atezi kuwa mhubiri,
But the foolish virgin, he or she, he can be a preacher,
atezi kuwa donc mwanamemba,
can be a member of the church,
me anasema sema kule nje,
but will speak carelessly outside.
ule ni bikira pumbafu.
That is a foolish virgin.
Ni kusema bikira safi anakesha.
But a wise virgin, he or she watches,
Jua hajue ke Mungu atezi kuya n'importe quand.
because he or she doesn't know God can come at any time.
Tukisikia ke wanaume nao wanapasha nyanyua mikono yao
We also heard that men have to lift their hands,
wakiwa na dhamiri safi.
having pure thinking.
Ni kusema hawezi nyanyua mikono yako hivi
You can't lift your hands like this when there is something accusing you in your heart.
na kuwe cheki kuna kuchongea. Inaomba unyanyue mbele ya Mungu kabisa bila cha kuchongea nyuma.
You need to lift them before God without having something accusing you at your back.
Na chini nikisahau kuongeza
And I forgot to add
kwamba wanawake nao wanapasha kuvaa mavazi yenye inasitiri.
that women have to dress accordingly, decently.
Ile njo bibi harusi neno Mungu anapenda.
Now, That is the word. That is the bride word.
Ni ile tu ndio tulisikia.
That's what we had.
Na jana ni kuko kakitu kweli nilipenda nikosoe kidogo.
Yesterday, there is something I wanted to correct.
Tunajua Roho Mtakatifu anatuongoza.
Because you know the Holy Spirit guides us.
Jana nilikuwa nasema katika ChatGPT ase mtoto wa Mungu aweze enda kuuliza nani maneno.
Yesterday, I was saying that in the chat GPT, you can go ask words.
No, utaweza uliza.
You can ask
Juu ni ya kusaidia.
because it helps.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Donc ile tunauliza utezi endu inakusaidia sana vya mingi.
So there are things you may ask in there and it may be helpful to you.
C'est tout.
That is all.
Basi tunaendelea na hii kichwa ito maneno.
We continue with this header.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Hapa Biblia inatuambia
Here the Bible tells us,
wakati Mungu, tutasoma mstari wa kwanza. Basi mbele ya karamu ya Pasaka
let's read the first verse. Now before the feast of the Passover,
3, Yesu akijua yake saa yake imefika aondoke duniani.
when Jesus knew that his hour had come to depart in this world,
Amen. Nikusema alipenda watu wake
it means that he loved his people
waliokuwa katika dunia, akatupenda sana.
who were in the world. He loved that so much.
Nikusema alitupenda na upendo mkubwa
He loved us with a very big love,
yenye vraiment hakuna hata predicateur ataweza, kila mtu anakuja kusema tu upendo wa Mungu.
in which even a preacher cannot perceive.
Kila watumishi wa Mungu hawawezi weza kuieleza yote.
All the servants of God cannot be able to speak at all.
Kila mtumishi wa Mungu anakuyaka tu kuongeza.
Every servant of God comes to add only.
Mechi hiki ilinibeba sana hapa,
But what me draw near,
tuko nazungumzia mapicha za Kristo.
we are talking about the images of Christ.
Jinsi watu wakikuona
How people can see you.
wanapasha ona ndani picha za Kristo.
They have to see some pictures of Christ in you.
Sasa tunaona jinsi hapo Mungu alijinyenyekeza.
Now we see how God was so humble.
Iko na bishana na Petro.
Now he was talking back and forth with Peter.
Petro anaambia nono, hautaninausha miguu.
Now Peter said, you won't you won't wash my feet.
Na Yesu anamwambia kama sikunaushe
Jesus told him, if I don't wash your feet,
hauna ushiriki nami.
now you don't have communion with me.
Upendo na ungelisema vile.
Beloved, you would have said that.
So hapa tunaona picha zake tu.
Now here we are seeing his picture.
Jinsi alijishushaka
How he was so humble.
ndio na sisi tunatafuta ona leo.
So that is what we want to see today.
Kwa quelques minutes tu.
Just in the next few minutes.
Mungu atuwezeshe.
Oh, may God help us.
Ni kusema naomba na sie mu akili zetu
It means in our mind,
tunapasha kuwa na ile nia zetu kwa ndani ya Kristo.
we need to have the same desires that were in Christ.
Mungu atuwezeshe.
May God make us able.
Acha tuende kwa hii brochure ya mtumishi wa Mungu,
Let's read this brochure of the Servant of God.
Images of Christ.
Ma Picha Za Kristo.
To Kuwait.
On 8.
Ilihubiriwaka mu 1959.
It was preached in 1959.
Inasema hiyo.
It says this.
And I have never found nothing
Na sijawahi kupata kitu chochote
in all my travels of life
mu masafari zangu zote za maisha
that would anyway compare with the fellowship that we have together.
ambayo ningelinganisha na hii ushirika ambao tuko nao pamoja nanyi.
When we are alone,
Wakati tuko binafsi,
there is no sweet communion.
hakuna kitu kizuri kama ushirika.
It is greater than the love of anything.
Ile inapitisha upendo ya kila kitu chochote,
For wife, for children,
upendo ya watoto, upendo ya wake au kitu chochote.
or anything is the love of Christ. Ni upendo wa Mungu.
Lakini ni upendo wa Mungu.
Hapa naeleza kwamba wakati tuko mkomunio pamoja,
Here he's talking about when we are in communion together.
ili napita upendo yote sikuwa nayo juu ya bibi yako,
Amen. That is surpasses the love you can have for your wife,
inapita upendo yote sikuwa juu ya watoto wako,
the love you may have for your kids, or the love of anything else.
ama upendo ya kitu chochote. Sasa ile ni upendo, ni kusema wakati tuko hapa ile inapita vyote vyote sikuwa navyo.
So when we are here, that surpasses everything you may have.
Upendo wa kindugu, upendo wa kindugu.
The brotherly love.
Na ndio kwa maana tuko membre ya kila, donc kila mtu hapa ni membre, donc ni mwili wa Kristo.
That's why we are all the body of Christ.
Juu kama ndugu yangu ama dadangu anagonjwa,
If my sister or my brother is sick, I won't feel good.
hautajisikia mzuri. Ni vice versa, wakati licho halijisikia bien kwa mwili yako
Vice versa, if the eye is not feeling comfortable body, you won't feel good, beloved.
na wewe hautajisikia vizuri mpendwa. Ni kusema na sisi tuko mwili wa Kristo.
It is to say we are also the body of Christ.
Na mwili wa Kristo kuna mamambre mingi.
And the body of Christ has many members.
Na Biblia inatuambia ile mamambre za kudharauliwa
The Bible tells us those down vessels, now those are the most prestigious in spiritual.
ni njoo za heshima. Mkiroho ule muonaona wa chini
The one you see who is low, that is the most important person.
njoo wa maana sana. Mesi wote tuko complete.
But we are all complete.
Mungu atuwezeshe sana.
May God help us.
Ni kusema ile upendo inapaswa kuwa ndani yetu.
It means that love needs to be in us.
Amina.
Amen.
Philippians 2
Wafilipi sura kipande ya pili.
tuko nazungumza mapicha za Kristo ndani ya mwamini wa kweli.
We are talking about pictures of Christ in a true believer.
Jua pendwa, hatuna vyetu.
Because we don't have what belongs to us.
Hatuna vyetu. Hii hapa ni kugabula chakula kufuatana ginzi na wengine waligabula.
This is the distribution of the food according to how others did.
Juu hata na mtumishi wa Mungu anasema wakibaletia hata mafundisho mengine
Servant of God says if they bring you other teachings
yenye iko sasa yenye tulisikiaka,
than what we heard, let that person be at cast.
alaani ule mtu. Amen.
Amen.
Philippians 2
Wafilipi kipande ya pili 5 mpaka 12.
5:12. Wafilipi sura 2 kuanzia mstari wa 5 mpaka 12.
Philippians chapter 2 verse 5 to 12.
Muwe na nia hii ndani yenu iliyokuwa ndani ya Kristo.
Have this mind among yourselves, which is or was in Christ.
Ni kusema wapendwa, tunapaswa kuwa na ile nia
So we need to have that desire
yeye ilikuwa ndani ya Kristo. Mungu alikuwa anapenda jipandishe,
that was in Christ. Christ could not over exalt.
alikuwa anapenda jishushe.
He could always humiliate himself.
Njoo kwa maana ukiona Muisraeli Mpalestini,
That's why if you see a Palestinian or an Israelite,
ile wakati Mungu alinaushaka wanafunzi wake
at that time Jesus washed his disciples.
kule kazi ilikuwa chini
Now the degraded type of work,
job ilikuwa kunausha watu migulu.
it was to wash people's feet.
Wakati mtu alishinda kwa anatembea tembea mapori
If someone passed his day just going all over the forest,
ama na voyage mwa mwingine kuenda mwa ile nyingine,
or he or she is traveling from this city to another.
for example anatembelea frere
For example, he's going to visit a brother.
na kumu ulikuwa balikuwa na batu wa kunausha batu
Now they used to have servants of doing that service.
na wale batu walikuwa walipaka
Now those people used to be paid,
mimi mshahara kidogo sana. Mtumishi wa Mungu Branham jana alisema,
but a very low salary according to Brother Branham.
na Mungu akikamata ile umbo,
And God took that picture.
Mungu atuwezeshe sana
May God help us.
ili ya kunausha mtu. Imagine
At this thing of washing someone else,
mtu na ali kanyanganyanga mu dust
someone who stepped into the dust.
mavumba na pita pita. Sasa imagine unamunausha
Now imagine you are washing those feet.
juu afike msalo yako,
For that person to arrive in your sitting room,
inaomba kabisa kwenda na nawa bie bamtoshe kule uchafu yote.
that person needs to be well washed.
So kulikuwa mwenye kazi wa vile.
Now they used to be the owner of that job.
No, kulikuwaka mwenye alikuwa na shurutisho kuwanawisha sasa.
There used to be someone who was supposed to wash them.
Mungu atuwezeshe wapendwa.
May God help us.
Sasa Biblia inatuambia tuwe na nia yenyewe ilikuwa ndani ya Kristo.
So the Bible says, let us have the same desire that was in Christ.
6 Ndiye aliyekuwa na namna ya Mungu, hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa kitu kushikamana nacho.
Who through he was in the form of God did not count equality with God a thing to be grasped.
Lakini alijifanya mwenyewe kuwa hana utukufu,
But emptied himself by taking the form of a servant.
akitoa namna ya mtumwa. Akitoa namna ya mtumwa, akakuwa na mfano wa mtu.
Being born in likeness of men.
Imagine.
Ninyi mufikiri.
Anajifikisha mu hili ya mtumwa.
Oh, being born in the likeness of man.
Nikusema tuseme kazi ya Amerika hapa sijui kama ya chini sijui kama ni sehemu ya
Here in the United States, the low job, I don't know what it is.
Akose ni salaire tu kidogo mwe anapokea tuseme $15.
Maybe a salary of someone who receives $15 an hour.
Ule anajua vile anafanya.
That person knows what he or she is doing.
Sasa Mungu alikuwa sagi mwaule tu.
But God came like that person of there.
Ama tuseme anapokea $11 ama 12.
Oh, let's say someone who receives $11 or 12, the low salary.
Za chini sana. Imagine. Donc Mungu yeye haone vitu vikubwa.
Just imagine. But God doesn't look at big things.
Jua nini hakukuyaka wa doktora wale wanapokeaka ma 30,000 ku juma mbili.
That's right. Why didn't he come through those doctors who receive a salary of 30,000 maybe after 2 weeks?
Ni kusema Mungu alitupenda wapendwa.
It means God loved us so, beloved.
Na anatuambia
And he's telling us,
taifa kundi kidogo Mungu aliwachagua.
oh, you less people, God chose you.
Kundi kidogo. Ni kusema Mungu ametuchagua pendwa.
It means God chose us, beloved.
Alificha kwa wale
He hid himself from those guys,
mekusia na kwa kutushifunulia.
but to us he revealed.
Ni upendo mkubwa sana wapendwa.
It is such a great love, beloved.
Amen. Tukienda mwa Filipi tu pale sura 1
If we go in Philippians chapter 1,
chapter 1 21 22.
22, 23,
Tutasikia sasa
we'll hear
jinsi wanatuelezea sie Wakristo wa kweli wanapasha kuwa.
how they are telling us how true Christians supposed to be.
Na tutazungumzia mapicha, haiko hii mapicha mnaona haiko magari, manyumba, no.
We'll be talking about pictures, not the pictures in our houses or things like that.
No, ni wewe Mungu anajiona mkio.
But it is you, it is me. God sees himself.
Anaona ule ni mie kumbe, anaona mkio.
And God sees in the mirror, oh, is that me?
Haiko picha za wanatiaka ule ni picha ya Yesu Kristo, no.
It is not a picture, oh, that is a picture of Jesus Christ. No.
Mkristo akiwa picha ya Kristo.
A Christian being a picture of Jesus Christ.
Tusome hapa sasa ku 21.
Let's read here on 21.
Oh, okay. Kwa maana kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
That's right.
Soma.
Because for me to live is Christ. Okay. For me to live is Christ, and to die is a gain.
Lakini ikiwa kama kuishi katika mwili ni matunda ya kazi yangu, sijui ambalo yeah.
If I am to live in the flesh, that means fruitful labor for me. Yet I shall come, I cannot tell.
Donc kuishi ni Kristo
So to live is Christ,
na kukufa ni faida.
and to die is a gain.
Tusome kwanza Nabii Ginza anatuonyesha hapo mu picha za Kristo.
Let's read the prophet how he shows us here in the pictures of Christ.
Paragraph 44.
Ukurasa wa 44.
And then some says
Na wengine wanasema
that if you pack an image of Christ in your car
kama unapeleka picture ya Yesu Kristo mugari yako au kukibambasi,
or on your wall, that is a sign of a Christian.
ile ni mfano ile ni alama ya Mkristo.
Donc ukitia wanaona unatia za Yesu mingi,
If they see you have many pictures of Jesus, oh, they will say, oh, this is Jesus Christ.
wanasema ni Mkristo. Si watu tutezi wazia vile, si watu tutezi wazia vile, oh, ninafika mnyumba ndugu na ama ya dada,
This is a Christian. We can all think of the same. Oh, I'm in a house of a sister or a brother.
oh, iko na picha za Yesu mingi kabisa.
Oh, he has many pictures of Christ in there.
Bon, ni bien bien. Mais tusikie nabii anasema, well, then things are all right.
No, that is good. But let us hear what the prophet says. Pale sasa kila kitu iko sawa.
But I don't believe that packing an image makes you a Christian.
Lakini siamini kwamba kuweka zile pictures zinaufanya kuwa Mkristo.
Atuitie ku profile nini?
Even if you put that picture on your profile, I don't know, on social media, that doesn't make you a Christian.
Sijue kuma réseaux sociaux. Aina ya kufa Mkristo. Tusikie. I believe that being an image of Christ
Lakini mina Amini ya kwamba kuwa na picha ya Yesu Kristo inakufanya Mkristo.
makes you a Christian. Kukuwa na picha ya Kristo, ile picha yake,
When you have an image of Christ, that picture of his,
it's not what we do
haiko yenye tunafanya,
outwardly.
lakini kwa kusema kweli
Outwardly, It is what happened inwardly.
ni ile ambayo inafanyika, inapitika mule ndani.
Ni kusema nje
Outside it is what is seen,
njo inaonekana. Inwardly, that's make us what we are.
lakini ndani njoo yenye natufanya chenye tuko.
Ndani ndicho kinakufanyaka na mie chetuko.
What is inside makes you to be who you are.
Amen. Acha tuendelee kusoma.
Let's continue the reading.
Then, therefore, if he is our image
Kwa hiyo kama yeye ni picture yetu
and we are in his likeness
na sisi tunamfanana na wanamemba wa mwili wake,
and member of his body, we should be images like him.
tulipashwa kuwa vile vile mapicha kama yeye.
Then our lives should reflect the image of Christ,
Hasa maisha yetu itaonesha picha za Yesu Kristo.
not in our joining church
Hapana mu makanisa zetu ambao tunakusanyikia ndani
or in our packing crucifix. Crucifix. Unatia kale kenye Yesu amekufa, kale ka photo ke Yesu amekufia, or our emotions,
au mahisia zetu
but it should be in the living presence of the living God.
inapashwa kuwa muwepo wa Mungu aliye hai.
That is reflected through our life.
Ile inaonesha vile mu maisha yetu.
Unasikia tunapasha, I say we should be image like him, then our lives should reflect the image of Christ.
Tunapashwa kuwa picha ya kumfanana, kisha maisha yetu inaonesha picha ya Yesu Kristo.
Maisha yetu wapendwa, njo inapasha onesha.
Amen. Our lives.
Donc ule wa ndani
Our lives need to show the one from inside.
njo anapasha onesha,
He is the one to show.
na njo ule wakati wa ndani anaonesha vile,
So when the one from inside shows that,
atasema haiko mie njo ninaishi,
he will say, it is not me who liveth,
by Christ that lives in me.
lakini ni Yesu Kristo anayeishi ndani yangu.
Tunaendelea. And when the Holy Spirit of God begins to beat on us
Na wakati Roho ya Yesu Kristo inapiga kwetu sisi
with the gospel hammer,
kupitia ile hama ya ujumbe,
ile marto ya ujumbe kabisa, watumishi wa Mungu wako nakuya wanakupiga hako kabisa.
oui, servants of God comes talk through your life.
Jinsi unaona wako napiga nani ile njo nini nail wako naipiga kulinjanja ili ingie bien,
Nail. The same way you see how they are forcing a nail to go in through a side.
na njo jinsi neno la Mungu nalo liko natufanya
That's how the word of God is making us to be.
until all of the things of the world is beaten up out,
Mpaka kila kitu ya neno inatoka nje.
inatoka kabisa. Jinsi bako napiga na njo biko natoka,
To come out. The same way they beat, the same way it comes out.
and we can reflect the image of the Lord God.
Na pale sasa tunaweza ile picture ya Bwana Mungu.
Then I believe
Hasa mimi naamini pale tunageuka Wakristo.
we become Christians. For the word Christians
Juu ile tamshi Mkristo inamaanisha
means Christ-like
ule anayefanana na Kristo na ule anayemfanana kimatendo.
and to reflect him. Donc maana ya Kristo ni wewe unafanana na Yesu Kristo.
So the meaning of a Christian, it's you to resemble Christ.
Ah, mbona ni kitu kizuri wapendwa.
Oh, how great it is.
Ase ni furaha kwa Bwana wa Mungu.
Oh, it is a joy to be a child of God.
Na ni furaha kwa Mkristo.
And it is a joy to be a Christian.
Wapendwa, ni kia maana, ni ya maana sana.
Beloved, it is something essential.
Ni kupenda kuwa Mkristo.
Oh, love being a Christian.
Ah, mbona ni kitu kia bien.
Oh, how great it is.
Kwa information nilikuwa nafuata.
There's a broadcast I was listening to.
Huyu walikuwa wanaenda walimcondemn to death, death sentence.
This person was condemned to die.
Ni kijana aliua mamake,
It was a guy who killed his mother.
na après kuua mamake anakimbilia juu na kulikuwa na ka dogo yake kafi.
After that, now there was his young sister.
Kaliona mama yake anakufa,
She saw how Her mother died, and she ran because of her life.
Nao kanakimbia juu ya maisha yake. Ule mkuu wake
And now the same guy,
anamkimbilia na mvize 5 fois.
he
Shot
shoot his young
5 times.
5 times.
So imagine wakati walimkamata wako na musambishi,
Now imagine, fikiri, when they seized him and they were asking him questions,
banamwambia bwana, injo mwisho wako ya kuishi.
they were telling him, this is your last opportunity to live.
Donc nikusema binyi alifanya, binyi alipanda,
No, so what he saw
hata anavifuna.
is what he was reaping.
Hey, bakimwambia sisi tunakupatia masiku
They said, we give you days, certain days,
fulani na huko nawaza juu ya maisha yako.
thinking about your life.
Kisha unaenda kunyongwa.
After that, you will be hanged.
Mungu atusaidie sana.
Oh, may God help us.
Sasa wakati walikuwa wanamuonesha jinsi alikuwa anaona,
So as they were showing him how he was seeing, so I was feeling pity of him.
mimi ninamkufia huruma tu. Juu ni shetani mwali muongoza afanye vile.
Because it is the devil that conducted him to do such.
Mimi wakati iko pale wako na mukatia hukumu,
As he was there being judged,
no, wewe unasema ni furaha kabisa kuwa Mkristo.
now you see that it is a joy to be a Christian.
Ni kusema alikumbuka Mungu.
It means he remembered maybe God.
Hey, juu kila mwanadamu hapa anajua Mungu kabisa.
Because every human being knows God, but they don't want to worship him.
Mimi hawapendi kumwabudu. Amen. Mungu atuwezeshe.
May God come to our rescue.
Wakati tunakuwa Christ like,
So when wakati tunafanana Kristo,
matendo yetu yote
all our actions
inaanza kuonesha.
will start reflecting.
Amen. Inaanza vraiment, inaanza kuonesha juu mbinguni.
Will start reflecting because in heaven, as we heard yesterday, it is only, only love.
Jana tulisikia ni upendo tu. Amen.
Amen.
Jana tulisikia hapo mu lettre circulaire.
We had that in the succulent letter,
Ase mbinguni hakutakuwa kama mbegu tofauti.
that in heaven there won't be the hybrided seeds, lakini itakuwa mbegu neno.
Is the seed word. Mungu atusaidie. Ni kusema ile mbegu wakati inaingia ndani yako,
So it means when that seed enters in you, oh brother, let it enter.
frere, iache ingie. Haiko tu nguvu yako, we tutii neno.
It is not your power, just obey the word.
Ukishaitii ile itakuwa tu, itaonekana, neno itaonekana.
After obeying, now the word will manifest itself.
Utakuwa Christ like.
Utafanana Kristo.
Banatuambia tena hivi.
So they tell us again like this.
Now, that doesn't mean that we have to grow a long beard
Ile haiseme ya kwamba tunapashwa kuwa na ndevu ndefu
as the artist pictures having him.
kama ma pictures za wenye miziki.
Kama mapicha zinamuonesha jinsi Yesu alikuwa na mandevu mengi. Jinsi na sisi tunapaswa kuwa na zile ndevu.
The same way they say we're supposed to have the same beards.
Na unasema no, napasha natafuta fanana sa Kristo.
You want to say, oh, I want to look like Christ.
Kisha acha na mimi nikuwe na ndevu zangu.
Oh, let me have long beards like Christ.
No, haiko ya maana.
No, that is not important.
Hata haiko zambi me kameme na wewe. Unaona ke ndevu ya mingi haiko bien.
Even if it's not a sin, you see, it doesn't look good on you.
Kwa Biblia inatuambia ni haya mwanaume kukuwa na nywele ndefu.
But the Bible says it is a shame for a man to have long hair.
Mungu atuwezeshe. Me kwa mwanamke ile iko utukufu.
May God help us. But for a woman, that is glory for her husband.
Me mwanaume mwenye nywele vya Biblia inatukataza kabisa.
But a man with long hair, no, no, God forbids us that.
Juu utakutana watu wanakuambia no, na Yesu alikuwa na nywele naye mingi.
People will tell you, but Jesus had long hair too.
Pale na nyamanza utasema yengine.
There you have to remain silent.
Juu Kristo wa Mungu haiko hakuwemo competition.
Because a child of God is not always in competition.
Juu ule wa kukuletea ile mahabari ya vile
The person bringing you such news will make you defile against God and will bring doubt in you.
ataacha unamkosea Mungu na ataleta doubt. Na utasema it's true.
And you will say, yeah, but ile ni kweli.
Na unaanza leta sasa nywele za mingi.
And you will also start keeping a long hair.
No. Tunapasha kwa watu wa kiasi.
So we have to be moderate people.
Amen.
Amen.
The artist pictures him having or to wear a robe as he wore.
Ile jinsi alikuwa anavala kanzu ndefu, Lakini tunaishi muzengine masiku.
Alikuwa anavala. For we are living in another day. Hawezi na kuvaa jinsi Yesu alikuwa. Tunaishi hii siku ni za mapantalon na za majipe tu.
You can't put on the robe the same way Jesus did.
We don't necessarily have to be that
Hatupashwe tu kukua vile
to reflect his physical image.
juu ya kuonesha muonekano yake ya kimwili,
But we must in our souls
lakini munafsi zetu
reflect his spirit image.
tunapashwa onesha ile roho, ile picture ya roho yake.
Picture ya roho ya jinsi roho yake ilikuwa nakuwa.
The same way his heart was.
Alikuwa anakuwa mtu wa kuomba.
He used to be a person of prayer or a person of love.
Mtu wa upendo. Jinsi walituambia alipenda wanadamu sana.
The same way was told to us, he loved human beings so much.
Njo esprit yetu na njo esprit inapasha tuyala.
It is the same spirit that need to fill us.
Wakati unakutana na ndugu yako ama tu mtu wa mwenye aamini
When you meet your brother or unbeliever
ama mwenye mnakuwa unatumika na nyie, unakuwa mtu mwenye uko na esprit sa yake.
or a person who's working with you, you need to have a spirit like his.
And his manner of life.
Na jinsi maisha yake ilikuwa.
Ile njo tunapasha reflecting.
That's what we need to reflect.
Jinsi Mungu alikuwa mtu wa upendo.
The same way God was a person of love.
Hangelikupita hapo hivi na kusalimia vraiment.
He could not pass by you without saying hi to you.
Imagine mtu anakuwa kanisa, mimi hata salimia, inaomba tusalimiane.
Imagine someone comes to church, you don't want to greet your brothers and sisters. We need to do that.
Kule kwetu tunatoka mu Afrika.
Where we are coming from in Africa, because people are many, and also outside people are many.
Akose basi watu ni ba mingi na nje watu wanayala. Na kumbuka wakati tulikuwa mu Ecodim
I could remember where we were in the Sunday school.
tunatoka
After dismissal,
tulikuwa Sunday school. No, ile siku sikuwa mu Sunday school.
that time I wasn't in Sunday school.
Wakati tu tulikuwa tunatoka kwa kanisa,
As we could being dismissed from church,
utaweza ona wengine wa frère na wasera washafika kwa barabara.
you could see brothers and sisters are over there.
Bako naenda tu bako natoka. Ni juni ba mingi sana.
They are just going because there are many.
Donc kusalimiana sijui sasa kama anyway mtu tu unapaswa salimiana.
So anyway, you still have to greet one another.
Ni juni ba mingi me utasalimia mu unaona tu me hautakwepa kabisa.
Because there are many, you won't escape. You still have to say hi to some.
Yeah, inaomba kama mimi usalimie hata ba frère, usalimie hata ba frère batatu ama bo unaenda.
At least greet two or three brothers, then you'll go your way.
Donc ni kuwa na esprit yake
So we need to have the same spirit, the same way he used to live.
na maana yenyewe alikuwa anaishi. I do not believe that Christian consists of joining churches or creeds.
Siamini ya kwamba Wakristo wanaingia mkanisa juu ya makanuni fulani fulani,
I believe it's a reflection of Jesus Christ, a human being.
lakini mimi naamini ni muonekano ya Mkristo ndani ya mwanadamu.
We are his members.
Sisi ni wanamemba wake.
Mungu atuwezeshe sana.
May God help us.
Mungu atupatie nguvu.
May God give us strength.
And we have seen today that our modern trend of Christianity is
Na tumeona leo namna yetu ya Kikristo ni
I'm somebody and you are nothing.
mimi ni mtu fulani, wewe hauko kitu.
Oh, it's wrong.
Oh, ile ni uongo.
It should be not that way.
Haipashwe kuwa vile.
We are trying to reflect Christianity in the wrong way.
Tunapima kuonesha Kikristo munjia mbaya.
God doesn't want us to do in that way.
Mungu hapendi tufanye vile.
We sang a song to be like Christ, to be like Jesus.
Tunaimba nyimbo juu tufanane Yesu Kristo,
But when it comes to humble our pride
lakini wakati inakuja juu tujinyenyekeze kiviburi vyetu
and to get down like he did,
na kuenda chini ginza alienda chini, pale sasa tunavuka ile mpaka.
then we draw the line. Mungu atupatie nguvu wapendwa.
May God give us that power, beloved.
Vraiment ni vya mingi vya kusoma, acha nisome hii kisha tuende maandiko kisha tuachie pale.
There is many. Let me read this, then let's go into the scriptures, then let's stop by there.
Now matter whether they don't know their ABC
Lakini kwa sasa hata kama hawajue ile ma ABC
or not, they can know Christ.
au hapana, wanaweza jua Kristo.
Certainly never can get too low. May God help us. May always keep that spirit in me.
Mungu atusaidie mara yote uchunge ile roho ndani yangu.
No matter how low what he believes,
Haijalishi ule mtu anaamini Kifupi aje,
What he doesn't, what create color or what
au rangi au nini.
iko rangi fulani. I want to reach a hand out and help him, sure.
La, mi napenda nitoshe mkono yangu nje na nimsaidie.
I want that spirit in me.
Mi napenda ile roho ndani yangu.
I will not think I'm better than somebody else.
Sitawaza kwamba mi nashinda mtu fulani.
I could stick my chest out and say,
Minawezi jitia kiburi na kusema
all the people stand when I come in.
watu wote mushimame wakati mnaniona nikifika.
Mungu atuwezeshe. Na hapo kwa chini wanatuambia inaomba tufanane jinsi
Now here they are telling us we need to resemble him.
mtumishi wa Mungu alihubiria hiyo ujumbe.
The servant of God preached this message, but after this he prayed for many sick people.
Mais après ile aliombea wagonjwa sana. Mungu atupatie ile nguvu.
May God give us that power.
Donc hatupashi considérer wazuri kupita wengine.
That means we can't consider being better than others.
Ile pride tunapasha itosha.
That pride, we need to cast it off away.
Ile ya kujitia kwa mabega hivi.
That of making your shoulders up.
Na Mkristo wa kweli haiko mwenye kiburi.
And a true Christian is not arrogant.
Mungu haikuwa wa kiburi.
God has never been thus.
Na Mkristo wa kweli,
And the true Christian
ni Mkristo mwenye anaishi katika Bwana.
is a Christ who lives in the Lord.
Tusome Ephesians 4, Ephesians 4
Wa Efeso ine,
17 27. Tutakimbia sana.
we shall run to Ephesians 4.
17 nitakuwa nakamata tu kidogo kidogo. Efesie 4 17. Basi nasema neno hili na kusuhudu katika Bwana, hata msitembee tena kama mataifa wanavyotembea katika ubatili wa nia zao.
Now this I say and testify in the Lord, that you must no longer walk as the Gentiles do in their futility of their minds.
Tuende ku 23.
23.
Na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu,
Hallelujah. And to be renewed in the spirit of your mind.
na kuvaa yule mtu mpya aliyeumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Hallelujah. And to put on the new self, created after the likeness of God, in true righteousness and holiness.
Ule mtu mpya mpendwa,
Oh, the new man.
ule mtu mwata kwa yuko anatumikisha social media,
The new person who will be using social media and will say, oh, Mungu wangu, I wasted this time.
anasema oh my God, nilipoteza muda apata hivi. This 30 minute ningelikuwa nimemaliza hata 2 chapter.
This 30 minutes, I would have finished even 2 chapters of the Bible.
Ule mtu mpya.
Oh, that new man.
Inaomba Mungu atupatie aye.
We need to ask God for that.
Juu kama unaangalia na peni vya dunia,
Because if you still love things of the world, you are not in that image of God.
hau ya kuwa mwa ile image ya Mungu. Inaomba ufikie kusoma hii verse
You need to perceive to read this verse.
ya kujiona kwamba eske niko nia zangu ni zake.
Seeing yourself, are my desires his?
Eske nimeomba kufuatana ni ule mtu mwali umba hapa ku 24.
Here at 24.
Na kuvaa yule mtu mpya aliyeumbwa kwa namna ya Mungu katika haki, utakatifu wa kweli.
And to put on the new self, created after the likeness of God, in true righteousness and holiness.
27.
27.
Wala msimpe shetani nafasi.
Amen. And give no opportunity to the devil.
Ndugu yangu, dadangu, tusimpe shetani nafasi.
My brother, my sister, let's not do that.
Wakati tumevala ule mtu mpya,
When we put on a new self,
kote kwetu tezi kwa tuko tu resiste shetani.
wherever we are, let's resist the devil.
Mpendo, shetani wanamresiste.
Oh, people, we resist the devil.
Hata ufanye vya eba kusema no, shetani kumresiste.
No matter what people talk about you, resist the devil.
Biblia inatuonyesha ginza kiana au kiana mwali kimbia ule mwanamke wa Potiphar.
Joseph.
Joseph
The Bible shows us about Joseph.
alikimbia.
He ran away.
Yeah.
Jua pendo wanatuambia hivi na concerne usherati
Because they're telling us things concerning adultery.
ni kukimbia.
You have to run.
Unaona Mungu alitupenda upendo wa mingi.
You see how God loved us so much.
Me unaona wakati tunakuwa na mtu,
But you see, when you have a person beside you,
surtout mtu mwa mko gender moja.
especially someone opposing sex, may God help us.
Mungu atusaidie sana. Demo mko naendelea kuongea,
The more you be thought together, now the love grows.
upendo inaongezeka. Na surtout ule female,
Now, so, especially female,
ule mwanamke akikwambia ama ule binti akikwambia
if that girl tells you, do this,
fanya hiki, utakifanya juu deja upendisha komala.
you will do it because the love has grown.
Hata ushaoa
Even if you are married, you will do it.
utakifanya juu ya nini?
Why?
Biblia nabii anatuonesha mwanamke mrembo
The prophet shows us a beautiful woman
atezungurusha mwanaume hivi.
can make a man be like a mad dog.
Anamzungurusha hivi.
I like it this, like this.
Ni kusema wakati tumeshapendana,
It means when you love each other,
Mungu atusaidie sana.
may God help us.
Mungu anatuambia tukimbie.
God tells us to run away.
Uona tena makazi.
Just look even at service.
Watu wakikuona tuna opposite sex,
If people sees you with an opposite sex,
wataanza sema huyu mtu mbona tunamuona kila siku naye.
they will say, why do we see this guy always with this lady?
Donc inaomba tukue na conscience yako pia.
So we need to have a pure mind.
Njogi mtumishi wa Mungu anatuambia Paul na asena pigana juu kuna ile conscience pia devant Dieu, devant les hommes.
Paul says he fights a lot to have a true mind before God and before man.
Koma tu unakuwa mu break room,
How you are in the break room,
uko naye, uko na sex opposite, haiko
you are with, let's say you are a man, but you are with a woman.
munaenda kulunch pamoja kukazi no bien aimé,
You go to lunch together at work. Oh, beloved, let's fight a fight.
tupigane vita. Kama ni kwenda mbinguni huko moya,
If you have to go in heaven being one, go there being one.
enda mbinguni huko moya. Hey, Mungu atuwezeshe.
May God help us.
Mu break room kama unajua ke uko tante,
Break room, if you know that you are tempted,
kula we peke.
eat by yourself.
Usiende kula omu kule na wengine bagasu sawa weye ama baba sawa weye.
Maybe eat with men like you or other people like you,
Ama wengine ba mama sawa munakula nao.
or other mothers like you.
Pale ya kwenda kula na ule mwingine mwenye ile upendo yako ingelipasha kwa ku mwenzio.
Instead of going to eat with that other lady when that love supposed to be for your wife.
Ile upendo tunapasha ipatia kwanza Mungu.
That love supposed to be first for God.
Shu Mungu ndio tunapasha enda tuko na kumala pembeni yake.
But we need to go growing before God daily.
Juu lake kukamata mpendo
Because if that one catches you, he will guide you like this.
ni kukuongoza tu hivi. I want you come here, come here.
Mimi napenda ukuye hapa, kuya hapa.
Anakutosha hata ukae uko na bibi yako anakuya.
You may be talking to your wife and she may call you, hey, come, come.
Juu asha naswa.
Because he's captured.
Ndio kwa maana wadada wanapasha ombea wa bwana zabo
That's why sisters have to pray for their husbands
wakati wanaenda tumika, ama sio wote tunaombeana.
when they are going to work. Oh, we need to pray for each other always.
Na bwana wanaombea wa bibi zao na watoto wao.
Vice versa. Their children as well.
Juu tu kila mtu shetani anakuwa mtante ginzi mdegree yake.
Because each one of us is tempted according to he or her level.
Na Mungu anakuya ona je, huyu iko na image yangu ndani yake.
And God comes to see, does this person has my image in him?
Juu Mungu anakuya kuona kwewe uko unatumika kwa kazi unashikamata
God comes to see where you are working. How do you comport yourself?
Unashikamata sasa mtoto wa Mungu.
How do you seize yourself? Do you seize yourself as a child of It is not only at work, even at home.
Haiko kukazi tu na kunyumba. Shuko maisha kukazi
Because there is life from home,
na kunyumba. Maisha ya Mungu. Maisha ya mtoto wa Mungu
but the life of God, the life of a child of God,
iko ya kote, hawezi jificha.
it is from everywhere. You can't hide.
Hapa wanatuambia ni Christ like.
He there telling us ni kufanana na Kristo.
Ni maisha ya upendo. Mungu atusaidie sana.
The life of love.
Banatuambia nimesulubiwa na Kristo.
They tell us, I have been crucified with Christ.
Na haiko mimi ndio ninaishi.
It is not I who liveth.
Na kama wewe ndio unaishi, jua nini unaitika ule binti akukamate upendo wako?
If it's you who lives, how do you allow that girl to hold you?
No.
No.
Hapana, ni kusema au nom de Jésus Christ.
You have to say in the name of Jesus Christ,
Juu upendo wako inawekewa tu ku bibi yako
because your love is kept only for your wife and to God.
na kwa Mungu. Kama tu haujaoa ni ya Mungu tu.
If you are not married, that love belongs to God.
Kama ushaoa usiupatie nje ule upendo.
If you are married, don't give that love away.
Usifremani kuilinda safi.
You have to guard it pure, because God will judge.
Juu Mungu atajije. Mungu atusaidie.
God help us.
Na anatuonesha kwa wanaume.
And he shows us to men,
Ukienda tu kuomba na huko na problem na bibi yako,
if you go to pray when you have a problem with your wife, God won't listen to your prayer.
ni kusema Mungu hatakujibia. Donc tunapasha enda mkilindi, tunaona kwamba
So we need to go deep and see, even if God works through his servants,
hata Mungu anatumika na baserviteur na anatumika na badada.
he works also through our sisters.
Ni kusema kazi tezi ya directement, utezi kuwa na kazi ya bien na ukamate bibi yako bien,
It means you may have a good job without taking good care of your wife.
inaharibiwa juu haumpendi.
Your job will be destroyed because you don't love her.
Mungu atusaidie sana.
May God come to our rescue.
Tukimbie tusome 1 Jean 2:8.
Let's read Yohana wa kwanza
2:8.
2:8.
Tuko na dakika 9.
We still have 9 minutes.
Okay, kisha tunamaliza.
Then we'll stop by there.
1 Jean 2:6.
Yohana wa kwanza mbili mna
First John 2:8, 2:6.
2:6, huh? Okay. Yohana wa kwanza 2:6.
Tutasoma Yesu Kristo.
We read in Christ's name.
Yeye anayesema ya kuwa anakaa ndani yake
Whoever says he abides in him,
imempaswa kutembea mwenyewe vile kama yeye alivyotembea.
amen, ought to walk in the same way in which he walked.
Wapendwa, Mungu alikuwa mtu mnyenyekevu.
Beloved, God was a simple man.
Batezi kupita hapo bako natembeza watu wa hatari.
Oh, people may pass by you when they are driving, terrible people, but you are driving, you are in spirit, but you see someone passes by you, but you have calm in you.
Wewe uko unatembeza uko mkiroho. Me unaona mtu anakupita hako. Wewe unakuwa na calme kabisa. Ama tu majaribu mingi.
Oh, many temptations.
Donc tunapasha tembea gina alitembea.
So we need to walk in the same way he walked.
Mungu atuwezeshe.
Oh, may God come to our rescue.
Hapa mu Hebreo 4:15 wanatuambia
In Hebrews 4:15, they say,
madhaifu yetu hatuna tu mwenyewe hawezi tuko na priest mwenyewe wa kutusaidia anatuombea.
in our weakness, we have a priest to pray for us.
Hebreo 4:15. Hebreo 4:15.
Hebrews 4:15.
Mu madhaifu yetu wapendwa, madhaifu yako uko na maana kusaidia.
In your weakness, beloved, you have someone who is helping you.
Haiko wetu, haiko komba haiko yako.
The battle is not yours.
15 15 Hebrew 4:15.
Waebrania 4:15.
Basi tukiwa na kuhani kubwa aliyeingia mbinguni, Yesu mwana wa Mungu, tushike sana imani yetu. Amina.
Amen. For we do have a high priest who is unable to sympathize with our weakness, but one who in every aspect has been tempted as we are, yet without sin.
Amen. Amen.
Amen.
1 Corinthians 15:48. Niko napatia tu juu tuone ile image tunamaliza.
I'm giving you this to see that image.
1 Corinthians 15:49.
Wakorinto wa kwanza 15 49.
Na kama tulivyochukua sura ya yule wa udongo, vivyo hivyo tutachukua sura ya yule wa mbinguni. Amina.
That's right. Just as we have borne the image of the man of dust, we shall also bear the image of the man of heaven.
Sura ya wa udongo njogi tutakuwa na ile sura ya mbinguni.
Oh, we shall have the same image in heaven.
Mungu atuwezeshe sana.
Oh, may God come to our rescue.
Frère Frank anatuambia hapa mu lettre circulaire 2016 de December,
Brother Frank says here, in this circulant letter of December 2016,
the year end, Anatuonyesha kwamba by the grace of God I have remained faithful to the heavenly calling
It shows us, kwa neema ya Mungu nimebaki mwaminifu kuile wito ya kimbingu.
despite evil slanders and difficult trials in my personal life.
Haijalishi majaribu ambayo nilikutana nayo maisha ya kibinafsi.
Frère, haijalishi frère.
It doesn't matter.
Lakini Mungu alituambia toute arme forgée contre toi
But God told us, every gun that is against you, it is going to be without effect.
itakuwa sans effet. Sasa mtumishi wa Mungu anasema yeye, unajua sisi tutaweza hubiri nani sermon?
Because the servant of God said, we can preach this sermon,
Mais sie tunasema tunakuwa kutubu, tunasema hapa tulihubiri mbaya.
but we come to repent and say, hey, here we preach badly.
Lakini acha tusikie yeye anasema.
But let's listen to what he's saying.
I do not need to take anything back from what I have taught in more than 8,000 sermons.
Mimi sihitaji kujirudia
Kutoa ama kwenda kukosoa
kukosoa mahubiri niliyohubiri zaidi ya 1000.
mwele mahubiri yangu. Unasikia donc hii huyu mtumishi wa Mungu alikuwa kweli wa Mungu mpendwa.
It means this servant of God, he was a true servant of God.
Tusikie anatuambia hapa.
Let's listen to what he's telling us.
It is my prayer that no one allows this precious time to pass.
Ni maombi yangu hakuna mwenye anapendaka hii wakati ya dhamani ipite
Kusikuwe mwatapenda hii wakati ipite by without experiencing the reconciliation with God
bila kufanya mazoezi na ile upatanisho na Mungu na pamoja na mmoja na mwingine.
and with one another. Tusikose hii taa ya kujiconcilier na Mungu na kila ndugu na dada.
Let's not miss this opportunity.
Ni kusema kama kuna kibaya na ndugu yako na dada yako,
If you have something evil with your brother, your sister, it is a high time to do that.
hii ndio wakati ya kukitengeneza. Ginzi tunaenda kava Sainte Cène,
The same way we go after the Lord's Supper, when God comes, we have to be clean.
juu Mungu atezi kuya, inaomba tukutane tuko safi. There is still time to come to God
Kungali wakati ya kukuja kwa Mungu
and dedicate our lives to the Redeemer.
na tuweke tena maisha yetu kwa Mwokozi wetu.
The forgiveness of sins
Ile kusamehewa ya dhambi ingali inaweza kuwezekana.
is still being proclaimed in accordance with the Great Commission.
Kufuatana na ile kazi kubwa tuliyopewa,
People still become believers and biblically baptized.
kukuwa waamini na kubatizwa sawasawa na Biblia.
Ni kusema ase watu wangali wanakuwa waamini, ni kusema nemi ngali watu wangali wanakuwa waamini
He said people are still being believers.
na wengine wako nabatiziwa.
Others are still being baptized.
Kusema conclusion, neema ingali mpendwa.
In conclusion, the grace is still there, beloved.
Tungali na wakati ya kuishi. Vraiment Mungu anakuona.
We still have life to live, and God sees you.
Anakuona, naona na ule msmokers,
God sees you and sees the person who smokes
anaona ule harlot
and sees that prostitute
prostitute, anasema yes, this is my daughter.
and says, huyu ni mwana wangu.
Huyu ni mtoto wangu kijana. Vraiment tumwendee,
Let's go to him.
tumwambie na si atufanye wa Kristo.
Let's tell him. May he make us believers.
Juu hatuwezi faa sie wenyewe.
We can't do that by ourselves.
Hama hii imetupiga,
If this has been harmed us,
hama yenyewe imetupiga, iko na tu hii neno la Mungu iko na tukazia juu tutoke mu vyetu.
the word of God that is pressing us to leave our things, let's repent and let's believe.
Acha tuitubu na tuamini. Na wakati tunaamini vraiment neno la Mungu, Mungu atapendezwa na sie.
And when we believe, truly the word of God, God will be pleased with us.
Mungu atubariki.
May God bless us.
Tumemaliza.
We just finish.
Basi tutaomba ili Mungu hii neno sibakie hapa tu,
Let's pray. So God, may this word not staying here only, but everywhere we will pass, where we will be with different people, where you won't be with me, I won't be with you.
kote kwetu tutapita. Kwetu tutakuwa na watu tofauti wenye hautakuwa na mie, sitakuwa na weye. Vraiment tu hii neno vraiment tuone kama je niko image ya Kristo.
This word that we see, am I the image of Christ?
Jinsi ninasema
The same the way I speak.
Je, niko mkali?
Am I rude?
Na ni pia kuuliza mwenzio,
It's good to ask your partner, am I a Christian?
je, niko Mkristo? Unanionaje?
How do you see in me?
Donc wewe unamwambia tu mkalme.
Just you tell him when you are calm.
Sasa nakakwambia ninakuona hivi na hivi,
And if he told you, I see you like this,
basi na wewe basi nikurekebishe.
hey, you have to change.
Kila mtu ataomba, kisha Bien-Aimé Amina atamaliza maombi.
We shall pray and Brother Amini will pray after. Lusifa kusikia Baba, tunakushukuru hiyo sifa hii tumtumishi wako. Zaidi ya yote pia tunakuomba tupatie kuishi sawa sana neno lako. Najua bila wewe hatuwezi kitu, tuko wadhaifu, lakini wadhaifu mbele zako. Baba, tupatie nguvu za kuishi neno lako, nipatie kuwa mnyenyekevu na nisaidie Baba, neema yako ionekane kwetu. Baba, tunakuacha mikononi mwako, naacha familia yangu mikononi mwako, jina lako Yesu.
Amini utaomba kwa Kiingereza.
Dear Heavenly Father,
Bwana Yesu Kristo,
we thank you because you've been with us.
tunakushukuru sababu ulikuwa nasi.
We have seen your presence in our midst.
Tuliona uwepo wako katikati yetu.
We thank you for the word.
Tunakushukuru kwa neno.
We thank you because you are the same today and forever.
Uko jana, leo, hata milele.
Father, what we ask
Bwana, vyetu tulikulomba
is to go accordingly to what is written in this Bible.
kwenda kufuatana yenye inaandikiwa katika Biblia.
May you help us overcome the enemy.
Tusaidie tushinde shetani.
May you give us the strength to live your word.
Utupatie nguvu ya kuishi neno.
We can't without you.
Hatuwezi bila wewe.
You know our faith
Unajua imani yetu.
and you know our failures.
Unajua kushindwa kwetu.
We are in this world that is full of devils,
Tuko katika hii dunia yenye iko ndani mapepo mingi.
but we ask for your strength as we dismiss, Lord.
Tunalomba nguvu zako jinsi tunatafuta kutoka hapa.
Bless your servant you have used.
Bariki mtumishi wako ulitumikisha.
Without you, he can't. He's just a person.
Bila wewe hawezi, ni mtu.
Help us, Lord, to love one another,
Tusaidie Baba kupendana ndugu kwa ndugu.
because it is written, only love will enter in heaven.
Sababu inaandikiwa, sababu upendo itaingia mbinguni.
It is not just love, but it is the perfect love.
Haiko utu upendo, ni upendo kamilifu.
Take all hypocrisy out of us,
Ondoa unafiki wote ndani yetu.
but give us to behave like children of Christ.
Na tupatie kuamini kama watu wako.
Let it be the same pictures you want us to reflect.
Acha ikuwe picha yenyewe unapenda tuonekane.
Let that be done in us, Lord.
Acha ifanyike ndani Baba.
Oh, bless us.
Tubariki, ongezea upendo wa kindugu.
Increase our brotherly love in us. As we are about to dismiss,
Tunatafuta achana.
may you go with us.
Uende nasi.
We rebuke all the power of the enemy in the name of Jesus Christ.
Tunafukuza nguvu zote za shetani mjina la Yesu Kristo.
May you reveal yourself in us.
Utujifunulie kwetu katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
In Jesus' name we pray. Amen.
Amina. Mungu atubariki.
God bless us.
Mungu awalinde hii juma yote.
May God protect you the whole week.
Awabariki.
And may God bless you.
Na tena tuonane tena kama Mungu akipenda.
And let
Kwa tangazo,
there is an announcement.
Sister Mzuri,
Dada Mzuri
thank God for showing his hand at work.
anashukuru Mungu mwenye alionesha mkono mkubwa kwa kazi yake.
She was cleaning somewhere
Alikuwa na clean fasi fulani
and left her work phone in the patient area
na akisahau simu yake ya mkono mu chumba ya mgonjwa
where it could have gotten stolen.
kwenye ilipashwa kupotea.
It would cost her $500 from her check.
Ingelimugarami dola 500 kucheke yake,
But when she came back to look for it,
lakini wakati alirudia kuitafuta
it was still there.
ile simu ilikuwa ingali pale.
Praise the Lord.
Mungu apewe sifa.
Amen. Wapendwa, vraiment Mungu apewe sifa.
Amen. God is to be praised
Juu Mungu inaomba tumuone na midogo.
because we see God in even little things.
Mungu atubariki sana. Tuendelee basi kuexperimente Mungu.
God bless us. May we continue to experience God because God sees all of us.
Juu Mungu anaona, anatuona sisi wote. Mungu atubariki sana.
May God bless us.
Acha hii juma hii ikuwe ma experience za mingi sana naye.
Let the whole of this week be full of experience with Him.
Tuwe image yake juu sie ndio tutaponyesha wagonjwa troisième pull wakati nakuja.
Let us, amen, His image, because we are the one who are going to experience all these healings.
Amen. Tutaletaka dégâts mu Amerika.
We will cause dangers in this America.
Maranatha.
Maranatha.
Jésus revient.
Hallelujah.